Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia huko mitandaoni ni moja kati ya story ambazo watu wengi sana nadhani zitakuwa zimewapita kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wamefocus zaidi ni kuhusiana na habari za maafa ambayo yametokea kule Kariakoo. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hii wiki bwana, kidogo hapa Tanzania tumepita katika wakati mgumu sana, ukizingatia kwamba kulikuwa kuna maafa ya kuporomoka kwa gorofa pale Kariakoo. Kwa hiyo watu wengi sana akili, attention na kila kitu tulikuwa tumeelekeza huko, tulikuwa tunafuatilia hilo swala kwa karibu zaidi, na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba bado hali bado inaendelea, swala la uokozi wa watu ambao wamekwama katika gorofa hilo bado zoezi linaendelea. Lakini vitu vingine ambavyo sasa hivi hapa tumeanza kuvipa time ni kuhusiana na issue ya wasanii wetu. Pia tunaangalia vitu vya huku na kule, na katika kipindi kile ambacho gorofa limeporomoka ni kwamba ndio ilikuwa moment pia ambayo Harmonize tulimuona akiwa yuko Nigeria, na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawafahamu kwamba Harmonize yuko Nigeria. So Harmonize ameenda Nigeria na safari yake kwenda Nigeria bwana haikuwa ya bure, ilikuwa ameenda kule kwa lengo la kwenda kutengeneza kolabo mpya kabisa ambayo nadhani inatarajiwa kuachiwa anytime soon. Umeona bwana eh? So Harmonize ameonekana akiwa yuko Nigeria na ameonekana akiwa yuko na Paul. Nikizungumzia Paul hapa namzungumzia yule mdogo wake Peter, Mr P ana mdogo wake anaitwa Rude Boy, hawa ni mapacha. Sasa Rude Boy King Rudy au kwa jina lingine huyu jamaa yeye ndiye ambaye anafanya kazi na Harmonize hivi karibuni, na ameonekana Harmonize akiwa yuko nyumbani kwa Rude Boy kwa ajili ya kutengeneza ngoma, na hata yeye mwenyewe pia Harmonize amewanotify mashabiki zake kwamba kuna kazi mpya ambayo inakuja hivi karibuni, wakae mkao wa kula. Ni kolabo nyingine tena kutoka kwake Harmonize Konde Boy na kijana kutoka Nigeria ambaye ni Rude Boy wa P Square. So Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka ujumbe huu hapa, nataka usikilize hapa.
Was like, I'm here to learn from the best. Yeah, what up, what up, what up? I had to ask him, like, what the hell are you doing here?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize amezungumza, amesema kwamba I'm here to learn from the best, akiwa anamaanisha kwamba niko hapa kwa ajili ya kujifunza jambo kutoka kwa mtu bora kabisa. Alafu huyu jamaa Paul akatokea nyuma yake akasema kwamba yeah, of course, what up, what up, alafu akasema kwamba I had to ask him what are you doing here? Yeah, ilibidi nimuulize yani hapa anafanya nini? Yani ni maana yake ni kwamba Harmonize bwana anadai kwamba yani Rude Boy anasema kwamba alimuuliza Harmonize ameenda pale kufanya nini, na Harmonize ndo amejibu hivyo kwamba niko hapa kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa mtu bora kabisa.
Why you here for was like, I'm here to learn from the best. Yeah, what up, what up, what up? I had to ask him, like, what the hell are you doing here? He came to learn. Learn what? I'm learning.
Umeona eh? So hii ni conversation ambayo Harmonize ameamua kuireveal kwamba alipofika tu pale nyumbani kwa Paul wa P Square aliulizwa kwamba umekuja hapa kufanyeje, what are you doing here, na Harmonize ikabidi ajibu kwamba I'm here to learn from the best. Yani Harmonize amekuwa yuko very humble. Yani amesema kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kujifunza. Umeelewa eh? Yani nimekuja hapa kujifunza. Yani Harmonize amesema alivyoulizwa na Paul wa P Square kwamba umekuja kwa ajili ya nini, akamjibu kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kujifunza. Umeona bwana?
Why you here for was like, I'm here to learn from the best. Yeah, what up, what up, what up? I had to ask him, like, what the hell are you doing here? He came to learn. Learn what? I'm learning from the best. Nah, bro.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini all in all ni kwamba ilikuwa ni fun and games, lakini at the end of the day tulichogundua ni kwamba kuna kolabo ambayo inakuja kati ya Paul na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo ameonekana pia akiwa wako sebleni pale kwa Paul huko Nigeria, na of course walikuwa pia tunawaona walikuwa kama vile wana vibe kwa kuna kitu pale walikuwa wanakisikiliza alafu wana vibe together. Kwa hiyo it means kwamba kama kuna chemistry like this, it means kwamba kuna possibility kubwa sana ya wawili hawa kuja na collab, na hicho ndo kitu ambacho wabongo wengi sana wanakiexpect kutoka kwao. Comment nyingi sana zimekuwa zikielezea hivyo kwamba sasa tunasubiria kazi nzuri. Kwa kifupi tu ni kwamba katika wale mapacha wa P Square tunafahamu kwamba Peter ndo mkubwa, yule ambaye yeye huwaga na low cut, lakini Paul huyu ni mdogo ambaye yeye ana dread. Sasa huyu mwenye dreadlock ni bora zaidi kwenye upande wa kuimba. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mziki, basi utakuwa unafahamu kwamba katika hawa mapacha wa P Square huyu mwenye dreadlock yuko na vocal kali. Umeona eh? Washikaji ni mapacha, sauti zao zinafanana, lakini Maufundi ambayo yuko nayo Paul ni tofauti na aliyokuwa nayo Peter. Paul yeye anajua sana kuimba, ni vocalist, lakini kucheza hajui. Sasa balaa alipokuwa Peter, yeye sio mwimbaji mzuri sana, lakini jamaa anacheza to the maximum. Kama umeangalia nyimbo kama Personali, moja kati ya ngoma bora tu kutoka kwa P Square, Personali, utamuona jamaa huyu kaka yake anavyocheza mule ndani kama Michael Jackson. Ukiachana ile, angalia nyimbo nyingine inaitwa Alingo. Kama unaijua Alingo, ni moja kati ya track ambazo zile zili trend sana kipindi fulani hivi, kipindi sisi tunamaliza form 4 2012. Tulicheza sana ile graduation nakumbuka. So utamuona kule pia Peter alivyokuwa anacheza kwenye Alingo. Alikuwa na duku fulani hivi limenyanyuka. Umeona bwana. Ukiachana Alingo, hata zile nyimbo za zamani huko pia ilikuwa the same kwamba huyu jamaa Peter yuko vizuri sana kwenye kucheza, Paul yeye ni mkali wa vocal. Kwa hiyo hata ukisikiliza nyimbo nyingi sana za taratibu utamuona Paul ndo anaonyesha uwezo wake, ana shine zaidi kwenye kucheza, kwenye kuimba, lakini Peter yuko vizuri kwenye nyimbo zilizochangamka kwa sababu anaonyesha pia uwezo wake wa kucheza. So hapo wamekutana bwana, wote ni best vocalist kwa sababu King Rudy ni moja kati ya mavocalist bora tu, lakini pia Harmonize pia tunajua kabisa kwamba Harmonize yuko na experience na yeye pia katika game ya mziki wa Bongo Flava, ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Ni moja kati ya wasanii ambao wana vocal kali hapa Bongo, wana melody kali na pia vile vile ni watunzi bora kwa hapa Tanzania. So tukizungumzia swala la experience, of course huyu Paul ana experience kubwa sana tokea mwaka 2010 nadhani alikuwa anafanya vizuri tokea sisi tuko form 1, form 2. Hawa jamaa walikuwa P Square back then ndio ilikuwa inafanya poa sana mpaka wakajaga Tanzania kwenye Fiesta na nini. So ni watu ambao wa kitambo, umeona eh? Lakini Harmonize naona atakuwa atajifunza vitu vingi sana kwa sababu tunamuona kwamba Harmonize yuko very humble na nini, kwa hiyo naona atajifunza vitu vingi na huenda kama kutakuwa na collab itakuwa ni collab kali sana. So moja kati ya vitu ambavyo tumeviona katika page mbalimbali, kuna mdau hapa amekuja amepost akaandika kwamba Harmonize na pacha wa P Square Rude Boy wapo wakiandaa kitu. Umeona star wa Bongo Flava Harmonize yuko nchini Nigeria akiwa amekutana na pacha wa P Square Rude Boy kwa ajili ya kuandaa ngoma mpya, maandalizi ya ngoma mpya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo tuna expect tunategemea, tunatarajia kuona kazi mpya kutoka kwa Rude Boy na Harmonize, kwa sababu huyu Rude Boy anafanya kazi kama solo artist, sio kwamba waga, ukiachana kwamba anafanyaga kazi kama kundi, lakini pia mmoja mmoja waga pia wanafanyaga kazi kila mtu kama solo artist. Kwa hiyo tunatarajia ngoma kutoka kwao. Diamond ndiye alibahatika sana, alifanyaga collab na wote wawili kama kundi. Umeona eh? Mdogo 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 dogo kama kidogo dogo, nadhani ngoma inaitwa hivyo, ngoma ya Diamond na P Square. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.